Hakuna matata, tata tata. Hakuna matata, tata tata. Usimcheze chatu.
Oh, chatu simtumie utaukosa ushindi.
Oh, chatu fimbo usimtumie, utaukosa ushindi. Sema kamwe.
Kiatu yaani wewe kuna chatu alafu wewe unaleta kinguruwe. Chatu kameza kinguruwe.
Au kinguruwe kimemezwa na chatu.
Na chatu au kinguruwe cha koro kimemezwa na chatu wa wazee.
Au wazee wa chatu.
Wamemeza kinguruwe cha koro.
Hongera sana ndugu yangu.
Chatu huyo wazee wametengeneza chatu. Tulivyosikia vinguruwe tuandae chatu.
Chatu.
Chatu akitega hivi mdomo wake. Hapo wote.
Ya, kwanza mara ajigonga gonga pia wa pili. Bana, bila shaka
Alhamdulillah bwana.
kila tunachomuomba Mwenyezi Mungu anatupa, lakini Mungu hampi tu mtu ambaye hana uwezo wala hajipambanie.
Naam, naam. Naam.
Bila shaka imeandikwa kwenye vitabu vya dini.
Alhamdulillah. Asante sana Mwenyezi Mungu. Tumetoka mbali, tumetoka mbali msimu huu hadi kuhakikisha tunapata ushindi home and away dhidi ya mtani wetu. Si jambo rahisi kama linavyoweza kuonekana, ni jambo gumu. Lazima tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, tuwapongeze sana viongozi wetu, tuwapongeze sana benchi la ufundi, tuwapongeze sana wachezaji wetu Young Africans. Wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri, pointi 6 dhidi ya mtani. Yaani mtu unayegombea naye ubingwa ukiokota pointi 6 dhidi yake tayari umetengeneza mazingira mazuri ya uchampioni. Kwa hiyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu na tuendelee kumuomba. Hii shughuli bado. Mwenyezi Mungu tupeleke mpaka kwenye gwaride. Tupeleke mpaka kwenye paredi. Tupeleke pale tufike salama, tuchukue mataji yetu yote, tuje tufurahi tena.
Amin. Amin.
Nimewaahidi mwaka huu mimi si ndo kisima cha ubunifu, mwaka huu kuna paredi tofauti sasa.
Au paredi tupige angani.
Yaani mwaka wewe tulia usitoe kodi.
Au kwenye moto.
Hichi ndo kisima cha ubunifu. Mwaka huu tuna paredi tofauti kidogo.
Okay.
Tutafurahi wananchi.
Watafurahi. Kuna siku ulituahidi na ulituambia kabisa pale tulizungumza mimi na wewe kwenye ukumbi mkubwa wa
Baada ya mechi ya Azam.
sema bwana huyu ana mechi 4, akishinda hata moja hata ni kuna kitu nimekosa hadi yangu ndugu yangu.
Yes. Ilikuwa mechi ya Azam imemalizika. Nikakwambia Azam amechukua ubingwa wake wa msimu huu wa kuifunga Yanga, wakasherehekea. Makolo wakapata ubingwa wa kiherehere. Ubingwa wa kiherehere kwamba kufuatilia mambo ya Yanga na kufurahi baada ya Yanga kufungwa na Azam. Lakini mimi kuna vitu viwili watu inabidi wavielewe. Mwenyezi Mungu amenijalia kipaji cha kujua mpira, lakini na karama ya kuona mambo yanayokuja. Yaani naweza nikaona jambo la kesho, kesho kutwa likioteshwa. Kitu pekee ambacho sijakiona kwenye ndoto zangu Alwatan ni shemeji yako. Yaani sijaona mwanamke nitakayemuoa.
Kweli.
Kila siku nikiangalia hiyo channel ni kiza tu. Umeelewa? Lakini haya mengine hizo.
Chenga.
Haya mengine Mungu ananifungulia. Baada ya mechi ya Azam, kwa nini nitamka yale maneno? Kolo alikuwa anakwenda kucheza michezo miwili dhidi ya Al Ahly. Home and away. Nikakwambia hapa hata shinda hata moja. Lakini issue sio ushindi. Issue ilikuwa ni intensity atakayokwenda kuitumia. Kwa quarter final hawa wangepata mihemko ya kutaka kukimbizana na Al Ahly. Kwa quality ya Al Ahly wangeweza kuwa maintain wale. Dakika 180 Kolo angetoka, alafu Kolo angekuwa hoi. Kwa sababu quality ya Al Ahly ni sawa sawa mimi naziweka na mechi tatu ambazo Simba angecheza hapa.
Okay.
Yaani ukiondoa mechi na Yanga, mechi nyingine timu yote zile 15.
Ucheza na Yanga sasa umecheza mechi ngapi?
Mechi tatu cheza na Yanga sawa mechi tatu. Kwa hiyo nikasema huyu amecheza mechi tatu sawa mechi moja Al Ahly. Kwa maana yake amecheza mechi 6 naye dakika 180. Baada ya mechi mbili ya Al Ahly huyu hatashinda tena. Akaenda Mashujaa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Chali.
Akaenda Singida.
Wala dhalin.
Ladha ndo leo sasa.
Leo ule ukimya ule ambao imamu tusubiri imamu asome sura nyingine.
Hii ndo leo hii. Ule ukima ile ghairil maghdubi wallahi. Sasa amin. Alafu nasikia ule ukimya ndio huwa leo sasa.
Kuna ukimya ule.
Uko unavokaa huku kimya, yani kimya.
Kama hapo.
Tukawaambia sasa shughuli imefanyaje? Imemalizika. Leo ndio kile ahadi yangu niliyoitoa kwa Watanzania imetimia rasmi kwamba Makolo wameshindwa kushinda mechi yoyote baada ya kumshangilia Azam alivyomfunga Yanga.
Okay.
Kwa hiyo nina kipaji cha kujua mpira lakini nina karama, naweza nikaona jambo hili naweza likaja. Na Mwenyezi Mungu aniotesha jambo linatokea kweli.
Jana wakati wa press conference Mwalimu Gamondi alisema kama watakuja kwa pressure, kwa kutupress wakiamini watalipiza kisasi mapema, watakuwa wamefanya kosa kubwa sana.
Yeah.
Kosa hili kubwa umeliona leo?
Walikuwa nusu nusu.
Kama wanakosea.
Unajua leo, yes, mechi ilivyoanza walianza na mihemko, walihemkwa. Umeelewa? Sisi Yanga nafikiri tumbadilishe jina sasa. Master Key tumbadilishe. Iwe ni shule ya mpira.
Okay.
Umeelewa? Ni shule ya mpira. Aziz Ki ni shule ya mpira.
Alivyoingia yule bwana mdogo ni beki mzuri lakini hana experience ya dabi. Alivyoingia Azizi akaenda kumpress. Alivyompress Azizi akati anakuja kwenye box, angeweza kupiga pass pale ndani akafunga. Lakini akaona huyu hana experience, anacheza mpira ule wa niulie huyo, akamtegea mwili kidogo. Pale ile shule ya football Stephane Aziz Ki ikaenda, yani kosa dogo akabadilisha mechi. Tulianza kwa intensity ya chini, ndio hiyo Chatu. Chatu ujue hakimbizi, Chatu anawinda. Unaelewa eh? Unajua wazee waliniambia tumia kodi ya Chatu. Chatu anawinda. Kwa hiyo tukawawinda wale. Wakajaa mihemko wakajaa. Baada ya kufunga goli moja na wao kama ulichunguza wakapunguza nguvu. Wakaona tukiingia na hii pressure tutaingia kwenye mfumo kama ule, mnara mwingine utasimama. Lakini Mungu amewajalia wamecheza kwa nidhamu mpaka wakapata na wao goli moja, mechi imeisha 2-1. Hii mechi imeisha 2-1. Sasa tuende kwenye mahesabu. 2 moja jumlisha 5 1 ni ngapi?
7 7 3 7 2 7 2
7 ngapi? 2 1 jumlisha, yani 2 jumlisha 5 ngapi?
7 2 5
1 jumlisha 1 7 toa 2, kwa 5 haikwepeki. Unaelewa?
5 iko pale pale.
Yaani 5 ni unquenchable. Wanayo tu. Yaani msimu huu tumewakabidhi hiyo 5 wanayo. Na ndio maana hawaelewi kila wafika dakika ya 5 kuna kama dhoruba fulani huwa wanawakaribia kwenye mechi zao. Ile 5 ambayo tumeisimika. Yaani leo tumetia muhuri. Na leo natangaza rasmi. Rasmi. Kolo ana timu mbovu. Tulikuwa tunaambiwa na wachambuzi, tulikuwa hatukubali, lakini tumejionea.
Ali Simba.
Hana timu. Lakini viongozi anao wazuri.
Simba. Hebu niseme Simba wana viongozi wazuri sana. Hebu liseme hili kwa nani watu walisikie hili. Bwana waambie wananchi.
Ndugu wa Tanzania, tumewafunga Simba leo jumla ya goli 7-2. Lakini viongozi wanao hapa, wanao wana viongozi smart, viongozi smart ambao wanaweza kuhakikisha.
Simba wana viongozi wazuri sana.
Nakumbuka kuna kikao kimoja walifanyao wakasema Yanga ameshika nafasi ya pili kwenye Confederation na sisi tumeshika nafasi ya pili. Si mafanikio hayo? Kwa hiyo washayapata.
Mafanikio hayo. WhatsApp wenyewe.
Sasa shida ya msimu huu ni kwamba muuza ukwaju naye anataka kucheza Champions League hapa. Yaani tushawaachia sasa. Coast naye anataka nafasi ya tatu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yanga raha. Wana Yanga, kesho Jumapili ni siku ya kutembeleana na kusalimiana. Yaani nitaamka asubuhi, wewe nipigie chai, chakula cha mchana, cha usiku, tutatembeleana wana. Yaani kesho ni siku ya kitaifa wana Yanga kusalimiana, kutembeleana majumbani. Yaani sikukuu ya Yanga kesho. Ukiamka asubuhi, chai usinywe peke yako. Muite mwana Yanga mwenzio, kaa naye chini, kunyweni chai.
Na unampongeza.
Ukimaliza mchana, nendeni sehemu nyingine. Enjoy maisha. Kesho ni siku yetu ya kuenjoy maisha. Yaani kesho ni sikukuu ya Yanga. Kesho Jumapili inshallah.
Kila la kheri.
Asante sana.
Usimchezee Chatu. Ucha Chatu.
Oh, Chatu.